Maandalizi katika ujio huo na sekesheni ili mpate kuokoka inaashiria vile vile maandalizi. Unapojiliwa na mgeni unajiandaa apate chakula kizuri na niwe katika nguo nzuri, na vile vile mazingira yawe mazuri, hata kauli za watoto niwafundisha, sio wajinga sema sema ovyo. Lakini kama ni mchoyo naharibika mbele ya mgeni. Kama nimeficha chakula watoto wataniumbua kwa sababu ni wanyofu. Mama, umepeleka wapi nyama ya kuku? Na wewe unaanza kufanya macho hivi, mama kuku. Na wewe unaanza kuambia, unaona mgeni, sijui, njaa, njaa. Mwangalie mgeni ale, mwangalie mgeni. Na mstari huu unajiandaa kwa ajili ya ujio. Na ujio wa Yesu Kristo, je, katika maisha yetu tunajiandaa vipi? Tunajiandaa vipi? Ndio maana tunaalikwa sasa katika kukesha huko. Umetenda dhambi, jongea kitubio. Bwana wetu Yesu Kristo wakati anaanza kuhubiri aliwaambia, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Toba ya kweli itakufanya wewe, kama ulikuwa adui wa Mungu, kama ulipoteza neema ya utakaso, unairudisha katika sakramenti ya kitubio, upatanisho. Na kwa sababu hiyo uangalie uhusiano wako wewe, maanake na wenzako, majirani zako. Ndio maana lazima angalie kwanza kulia na kushoto na nyuma yako na mbele yako. Niko vizuri? Nina amani na watu hawa? Alafu angalie juu, nina amani na Mungu? Wakati mwingine utapekua, utaona kwamba nimefanya yote vema katika amri za Mungu, lakini kama nimefanya vyema katika amri za Mungu, sijafanya chochote, sijavunja amri ya Mungu, nimefanya nini katika maisha yangu duniani? Dhambi ya kutofanya matendo mema, ya Mnajisikia vibaya? Na mnaogopa kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Msimamie pale. Kwa mimi ni Mkatoliki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama mnatembelea sema baba yangu huyu Mkatoliki. Sawa, eh? Mama Mkatoliki, hata kama padri anawatembelea padri wetu. Msiogope, sawa eh?
Ndio.
Na msije mkarubuniwa kirahisi, sawa eh?
Ndio.
Tunapoanza kipindi cha Majilio, fuatilia vizuri mwaka wa kanisa ili muweze kutakasika, kupata neema nyingi, kwa sababu tunazunguka Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiangalia mnapojifunza shuleni, dunia inazunguka jua, sio?
Ndio.
Na tunapata majira mbalimbali na vile vile tunapata mwaka, lakini huu ni mwaka wa kawaida, eh?
Ndio.
Lakini sisi wa Kristo tuna mwaka wa kanisa ambapo tunazunguka maisha ya Yesu. Sawa, eh? Na katika kuzunguka huko tuna majira vile vile, lakini katika majira hayo na sisi tunatakasika, tunapata neema na tunapata baraka na tunaelekea wokovu, sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kazaneni na msije mkarubuniwa na mtu yoyote. Na atakayewaambia kwamba ninyi hamna Roho Mtakatifu, kataa, tusema tunaye. Tulimpata katika ubatizo, tumepata katika kipaimara, ametuimarisha, ametupa mapaji saba, tunaye. Na paji ambalo tunakuambia leo, wewe unayetuambia hivi ni ujasiri. Kwa hiyo usitusumbue hapa sisi Wakatoliki, sawa eh?
Ndio.
Haya, tumsifu Yesu Kristo.